Na tuishi tutakavyoishi, mauti ndicho kitu ambacho tuna uhakika nacho zaidi kuliko uhai wetu. Bahati mbaya, wakati tulionao ni wakati ambao asilimia kubwa tumekuwa na nyoyo ngumu. Nikisema hivyo namaanisha misiba mingi tunayohudhuria, tunaona mfano jeneza lipo hapa au lipo ndani au limetolewa. Ukifika muda wa kutekeleza ibada ya swala, robo tatu ya Waislamu hawaingii msikitini, hawaingii msikitini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema yatosha kifo kuwa ni mawaidha, leo hii kwa asilimia kubwa ni wachache wanaowaidhika. Ni kweli natosha, lakini ikifikia mahala mtu anaona hata kifo hakimshtui, hakimuamshi, anatakiwa auangalie sana moyo wake, auangalie moyo wake. Ni kana kwamba huyo mtu moyo wake umekufa. Ndio maana baadhi ya wasemaji wakasema kifo sio msiba mkubwa, kifo sio msiba mkubwa, lakini msiba mkubwa ni moyo wa mtu ambao utaonekana umekufa hali ya kuwa yeye anatembea. Vipi moyo unakufa? Ni kama hivi kwamba unajua ulikuwa na ndugu yako, huyu alikuwa jamaa yako, ama mzazi wa rafiki yako, wa babu wa rafiki yako, hayupo. Lakini ukiangalia hapa kuna makaburi mengi, bado tunafika maeneo haya, lakini mtu hashtuki wala hasemi kwamba akitoka hapa sasa, hata kama alikuwa asali arudi msikitini, alikuwa anafanya maasi fulani, haweki hata ile nia ya kuacha na kubadilika. Huu ndio msiba mkubwa. Msiba mkubwa ni mtu kufa hali ya kuwa anatembea. Na mtu yoyote ambaye anasikia adhana tayari amekwishaona mawaidha haya na bado harejei kwa Mola wake, harudi msikitini, huyu tafsiri yake anatembea hali ya kuwa amekufa na moyo wake umekwisha kufa. Na ogopa sana moyo ukishakufa. Ndugu zangu, kuna mengi ya kuzungumza, lakini tutosheke na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mauti yatoshe kuwa ni mawaidha na mazingatio. Lilmauti fa'lam bijiddi ayuha ar-rajul wa'lam bi annaka min dunya murtahil ila mata anta fi lahwin wa fi la'ib tumsi wa tusbih fi ladhati mushtaghil. Watu wa hikma wanasema lilmauti fa'lam bijiddi ayuha ar-rajul, unatakiwa ukae ukitambue kifo, ukweli ukitambua kwamba kipo. Wa'lam bi annaka min dunya murtahil, na ukae ukiamini kwamba katika hii dunia wewe unapita njia, utaondoka. Sasa ila mata anta fi lahwi wa fi la'ib, mpaka lini utakuwa katika mambo ya upuzi, mambo ya mchezo, mambo yasiyokuwa na maana? Unashinda, unalala ukishughulishwa na starehe tu, na mauti yanakuja ghafla, mauti yanakuja ghafla. Neno la mwisho kila mmoja aiambie nafsi yake, ya nafsi isma'i wa aqli maqalatan qad qalaha nasihun la yanfa'u al-insanu fi qabrihi illa tuqa wal amal salih. Kila mmoja aiambie nafsi yake, ewe nafsi yangu, isma'i wa aqli, sikiliza na uyatie akilini, maqalatan qad qalaha nasih, maneno ambayo ameyasema mtu wa nasaha. Sasa haya ni ya kwangu mimi na kwenu nyinyi, maanake ni ya kwetu sote, kwamba la yanfa'u al-insanu fi qabrihi, hakitomfaa chochote mwanadamu ndani ya kaburi lake, illa tuqa wal amal salih, isipokuwa ucha Mungu na matendo yalikuwa mema.